Ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, ni aje Mtanzania, ni aje East Africa. Leo tunakuletea habari ambayo inamhusu Bwana Tompo. Huyu si mwingine ni chawa wa mjini. Hapa namuongelea mtangazaji wa WCB, yani Wasafi, kutoka kipindi cha Mgahawa ama Mgahawani. Hapa namuongelea official Baba Levo. Baba Levo amekuja na kali nyingine, kali ya wiki, kali ya mwaka. Hii ni baada ya kutangaza vita rasmi na wale wote ambao watajitokeza ama wataibuka kumsema vibaya Bwana Diamond Platnumz ambaye ndiye bosi wake. Hii story inamhusu, kama nilivyosema awali, inamhusu Bwana Baba Levo. Baba Levo tumezoea ama tulizoea kumuona Baba Levo akiwa nao karibu sana na Shilole, kitu ambacho kilimpelekea mpaka kuanzisha kama kibifu fulani hivi ama kuwa na ugomvi kati ya Shilole na Uchebe, sababu mara nyingi ama mara kadha wa kadha alionekana akimdisu Uchebe kwamba Uchebe alikuwa kama haendani hivi na Shilole, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Uchebe kutokumkubali ama kumaindiana na mshikaji huyu Baba Levo. Sasa ikaja ikaonekana Baba Levo akiwa na ukaribu sana na familia ya Wasafi, kitu ambacho kimempelekea labda inawezekana kabisa ndio kitu kilichompelekea kumpa mashavu ndani ya Wasafi. Hapa naongelea kumpa mashavu kama kolabo. Amefanya kolabo na Rayvanny, kolabo ambazo ndizo zilizompeleka sana mjini na zimemfanya kuwa jeuri sasa hivi mjini. Na pia akaja akafanya kolabo na Diamond mwenyewe, Diamond Platnumz, nyimbo inaenda kwa jina la Shusha ambayo amepromise ku release video yake siku ya Jumatano. Sasa pamoja na jeuri hiyo, ama kitu ambacho kinampa jeuri sana sasa hivi ni ukaribu wake yeye na familia ya Wasafi, ambapo imemfanya thubutu hata kutamka hadharani kwamba kwa orodha ama listi ya wasanii wakali Tanzania kwa sasa, yani kwa kipindi hichi, uwezo ukamtoa kwenye top 5, yani yeye ni msanii wa 5 kwa ubora nchini Tanzania. Can you imagine? Huku akiweka kwenye listi akimweka namba 1 Bwana Diamond Platnumz ambaye ndiye bosi wake. Namba 2 kwenye listi yake amemweka King Kiba, Ali Kiba, na namba 3 amemweka Rayvanny, huku namba 4 akimweka Harmonize all the way from Konde Gang, na namba 5 amejiweka yeye. Kwa tupa chini kule kina Jux, kina nani na wengine wengi kadha wa kadha. Bwana Tompo anakaa kwenye listi ya 5 pale. Sasa hii imemfanya watu wengi kucrush na wengine kuchukulia kama labda ni makuzi, sababu amemzoea jamaa ni mtu wa makuzi sana, lakini ni tofauti. Jamaa anaonekana yuko serious na listi yake hiyo, na pia kulingana na ukaribu wake na Wasafi, anaona kabisa kwamba mziki wake unakwenda wide sasa hivi. Hayo yametokana na pale alipoahidi kutoa nyimbo hiyo siku ya Jumatano ama kutoa video ya wimbo wake huo wa Shusha, ambao kwa kidogo amedokeza kwamba wimbo huo bajeti yake ni zaidi ya milioni 28, na hela yote ama kibunda chote hicho kakisimamia bosi wake huyo Diamond Platnumz. Sasa kitendo hicho kimemfanya Baba Levo kuwa, yani kusimama kama Diamond ameweza kumsimamia show hiyo, na yeye anasimama kumtetea Bwana Chibu Diamond popote pale ambapo ataonekana, ama mtu yeyote ambaye ataonekana anamcrush ama anatangaza vita na Diamond, hivyo anakuwa ametangaza rasmi vita na Baba Levo. Ameandika kupitia ukurasa wake kwamba anatangaza rasmi, ukimsema Diamond vibaya ujue umeingia kwenye vita rasmi na mimi. Sijali waniite chawa, mende, kunguni au papasi. Cha msingi ni bosi wangu na ananilipa mshahara wa mamilioni. Kwa ndicho anachokisimamia sasa hivi Baba Levo, kwamba kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anamlipa ama anamfanya yeye na familia yake waishi maisha mazuri na watoto waende shule Januari hii, hivyo ana kila sababu ya kusimama au ana kila sababu ya kuwa na vita kwa yeyote yule ambaye anaonekana kumsema vibaya bosi wake huyo Bwana Chibu Diamond Platnumz. Ni hayo kupitia ama kutoka kwa fundi nyumba huyo official Baba Levo, diwani mstaafu wa Kigoma. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kwenda sambamba mimi na wewe. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.